Oga Obinna and Senior Kimani Mbugua, babake Kimani Mbugua. I totally disagree with you. I totally disagree with you. Nyinyi mnasahau Kimani is unwell. Kimani hajapona vizuri.
Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pita pita zangu kwenye mtandao wa kijamii nimegongana na video moja ambayo imekuwa posted na aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko. Kumbukwe ya kuwa Mike Mbuvi Sonko ni mmoja wa wale ambao waliwajibika pakubwa kuhakikisha kuwa kijana Kimani Mbugua amepata uhai na maisha yake kuendelea vizuri. Ijapokuwa kijana huyo sai bado anatapatapa. Babake aliweka wazi kwenye interview ya Oga Obinna kwenye mtandao wa YouTube na kusema kuwa Kimani Mbugua amerudi kwenye matumizi ya dawa za kulevya baada ya yeye kutoka rehab. Sasa inaonekana ya kuwa interview hii haikumfurahisha aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi Mike Mbuvi Sonko, ambapo amewakemea vikali babake Kimani Mbugua na YouTuber ambaye anajulikana kama Oga Obinna. Mike Sonko anasema kuwa kijana ambaye anajulikana kama Kimani Mbugua bado hajapata uhai wa kuongelelewa kwenye mtandao wa kijamii na vile vile watu kumchamba.
Oga Obinna and Senior Kimani Mbugua, babake Kimani Mbugua. I totally disagree with you. I totally disagree with you. Nyinyi mnasahau Kimani is unwell. Kimani hajapona vizuri. Why do you mnaenda kumwattack nyote? Wewe mzee, kama kijana wako ongee na wewe, si umtafute? Kwani ulimletaje tumsaidie? Hapana, what you are doing is wrong. Obinna, hapana, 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 you are my friend, but that one I totally disagree with you. Na babake Kimani, that is wrong. Huyo mtoto ni mgonjwa. Eh? Mtoto ni mzee, ni wako, whether ni mbaya ni mzuri, he is your blood, he is your blood. You don't attack your blood publicly. It is wrong mzee. Wachana na hiyo maneno. Tafuta mtoto yako, leta tumregeshe rehab. Give him, mpatie chance nyingine. Huyo ni mtoto yako, kwa nini unamwattack? Hata yeye ni mbaya, message amekutumia unazionyeshana. It is wrong. Hata sisi watoto wetu zingine wanatukosea, but ni watoto wetu, ni damu yetu. We are giving them another chance ya kwa maisha. Hizi ndio cases ambazo unapata mtoto ame end up asitaki kuongea mambo mbaya, labda itamtia mtu afanye hivyo. Eh? Hapana. Na kama anawashinda mulete, tutamregesha, tutampatia another chance rehab. Ni mama yake na dada yake ndo alimwendea, mama yake alimuomba aende asherekee Christmas, alafu tumregeshe amalize medication. Huh? Stop attacking that boy. Mzee wewe, wacha hiyo maneno bana. You've been doing a good job. Huh? Ya kuleta watu pamoja, kupeleka watu marehab. Obinna, wacha kuharibu ile kazi mzuri ambayo umefanya. Mimi I'm differing with you. Nileteani Kimani, I will deal with him mpaka apone. Huyo ni mtoto mgonjwa. Eh? Bado kidogo tu arecover. Hmm? Even Conjestina, we gave her another chance. She's now doing well. She's going to be discharged anytime. Huh? Hapana. Eunice Omolo, she has been discharged. Amepata kazi. Yeah? We gave her another chance. That one I differ with you, Obinna, you're my friend, but no, no. On that one, no. Stop attacking that boy. Hata wewe mzee, wewe wachana na hiyo maneno, huyo ni mtoto yako. Whether ni mbaya, ni mzuri, amekutukana, amefanya nini? Huwezi curse mtoto yako. There is a condition that has made him kufanya vile amefanya. Mnakaa namna gani nyinyi mzee wewe? Leta huyo mtoto tupelekeshe rehab. Stop kumuattack publicly kila mahali. Hii ndio inaenda watu wanafanya mambo mbaya. Don't disown, that is your blood mzee. Hapana, wewe Obinna, piga wana wewe mzee. Chani hiyo maneno. Kwenda ni kabisa huko.
Sasa ameweka video hii kwenye mtandao wa kijamii na kuandika hivi: I'm very disappointed by the ongoing exchanges, accusations and counter accusations surrounding the situation involving former NTV journalist Kimani Mbugua. Ebu let me offer counsel to Oga Obinna and Kimani Mbugua's father regarding their current exposure of Kimani across various social media platforms. It is important for Kimani Mbugua's father to recognize that his son is still in the process of recovery and should be treated with a lot of care. Otherwise, Kimani may experience feelings of rejection and abandonment, potentially leading to detrimental actions. Discussing Kimani Mbugua on Obinna's show was unnecessary, and I urge my good friend Obinna to use his platform with greater responsibility. In the meantime, I will reach out to both Kimani's father and Obinna to request they stop further live discussion or sharing content related to Kimani Mbugua. Additionally, I will take it upon myself to ensure that Kimani Mbugua returns to rehabilitation center for continued medical care. Kimani Mbugua's mom and the sister, ebu tafadhalini niregesheni yeye, I will deal with this situation na atakuwa sawa. Sasa ni meseji ambayo imewekwa kwenye mtandao wa kijamii na aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko amesema kuwa yeye yuko tayari kumsaidia tena Kimani Mbugua ndiye angalau apate afueni, na amewarai wazazi wa Kimani Mbugua na YouTuber ambaye anajulikana kama Oga Obinna wawache kuongelelea ishu ya Kimani Mbugua kwenye mtandao wa kijamii kadamnasi ya umma. Sasa ni video ambayo imeizua hisia mseto miongoni mwa Kenya ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Mike Mbuvi Sonko. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Maverick Aoka anasema, if you see Sonko making sense like this, then something is deeply flawed with this country. You can't fight your child, he says. Alafu mwingine anajulikana kama Bro from Siaya anasema, na kama mtu ako sawa na anataka kuwa mbaya, can you help? Alafu Nabas Mite anasema, if you are an adult and a male and you are suffering, don't tell anyone. The probability that people will react with compassion and offer you assistance is low. Alafu mwingine anajulikana kama Dhabit anasema, you are right Sonko. I was shocked and disappointed to see Kimani's father discussing sensitive issues about his son when it's not yet prime time. Let him heal. Let his family heal too. Oga Obinna, very reckless interview. Alafu mwingine anajulikana kama Martin anasema hii nayo ni ukweli. Oga Obinna anafaa kuwa anajua hii maneno, lakini unajua hawa watu sometimes. Alafu PK Ndego akasema healing is a process not an event. Kimani Mbugua has a way to go if not a long way. Alafu mwingine anajulikana kama Kambua akaweka 1%. Alafu Wanjiru anasema you should step in and mediate. Emmanuel Gona anasema umeongea vema, saidia hapo maana da. Alafu huyu anajulikana kama Zachary Oguda anamuuliza, we mwenyewe ulisema he has fully healed ama ulikuwa handas? Sasa Zachary Oguda anajaribu kuhoji kwa maana hapo mwanzoni Mike Mbuvi Sonko aliweka video kadhaa kwenye mtandao wa kijamii akisema ya kuwa Kimani Mbugua na wenzake wamepata afueni baada ya kukaa kwa rehab kwa muda mrefu, na aliweka video fulani ama video kadhaa kwenye mtandao wa kijamii na akasema hivi: jamani, kuna Mungu mbinguni na acheni aitwe Mungu. Former Royal Media journalist Kimani Mbugua and his NTV colleague Eunice Omolo are healed and fully recovered. Hata Nasibo Kabale anaendelea vizuri sana, but we respect her family's decision ya kuavoid media for now. Sasa ni video ambazo ziliwekwa kwenye mtandao wa kijamii na aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko akitangaza kuwa watatu hao wamepata afueni. Sasa ndo jamaa ambaye anajulikana kama Zachary Oguda anajaribu kumkumbusha kuhusiana na hii Twitter ambayo aliweka hapo mwanzoni. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Captain Korir anasema it's wrong. Alafu Korir Edward akasema hii Kenya kuna mambo. Martin Mutugi anasema all right. Alafu Alicia Leslie anasema let's respect one another. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Yalumrasta anasema blood is blood. Alafu Alicia Leslie akasema so sad. Kule ameweka emoji ya mtu ambaye hapo ameshangaa. Alafu Revolutionary underscore anasema very good Sonko. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Hagono anasema recovery is a journey. Obinna shouldn't expect instant result from his endeavors. That interview should have been 2 years down the line. I'm with you on this, Mike Mbuvi Sonko. Alafu huyu anajulikana kama Senator mtarajiwa Kiambu anasema Kimani Mbugua atasaidika when he wants to. Voluntary rehab ndio husaidia. Alafu pia inakuwa kuna unresolved issues kati ya dad na Kimani that needs some Ironing out. Family therapy could help the family. Alafu mwingine anajulikana kama Odondis anasema it was a bad move from the father. Liki Lakishon Laisantoy anasema if I were Kimani Mbugua's parent, I would have made sure huyo kijana anaenda into private life for 4 good years hadi apone. Alafu mwingine anajulikana kama Risk Taker anasema wish I was the one privy like that. I have always yearned to get sober. Wish I could get a chance to rehabilitate myself. Dickson Omondi akasema hapa nakubaliana na wewe 100%. Shida ya Obinna hapendi hata constructive criticism. Atasema if you don't like what's on his channel, move on to another on that you like, not knowing they are doing more than harm to Kimani Mbugua. Hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko. Mike Mbuvi Sonko anaongelelea ishu ya Kimani Mbugua na babake kuenda kwenye show ya Oga Obinna kwenye mtandao wa YouTube na kumuongelelea kijana ambaye anajulikana kama Kimani Mbugua. Ikumbuke ya kuwa huyu ni kijana ambaye alipata uraibu kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Sasa Mike Mbuvi Sonko na wahisani wakajitokeza kumsaidia, yani apate afueni. Lakini inaonekana kuwa baada ya kijana huyu kutoka katika maeneo ya rehab gatuzi la Mombasa, bado amerudi katika zile tabia zake za hapo awali, kwa maana babake anasema kuwa Kimani Mbugua alimtumia meseji fulani na ni meseji ya kutisha. Sasa ningependa nikuwekee video ya babake Kimani Mbugua akiongelelea ishu hii na meseji ambayo alimpa Oga Obinna na akasoma kadamnasi ya umma.
Sorry, Dad, but I can no longer speak to you. You have done me enough damage. Never call this number. You think I'm stupid because you think I don't know what you've done. You're the one who brought this on yourself. If you ever come anywhere close to me or my property from this moment on, you will end up in jail. I'm not interested in hearing what you have to say. I will leave this godforsaken village tomorrow. I would rather spend Christmas alone than with snakes. So please respectfully let us go our separate ways. Imetosha.
Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran Judan, Marhab Habib, tunapenda zaidi. Na kwa wale ambao wanataka picha angavu za birthday na sherehe tofauti tofauti, usisahau kutufikia ama kutupigia nambari zetu za simu 0704000104, na vile vile pia tuna shoot video za mziki na video zinginezo. Shukran Jidan, Marhab Habib, tunawapenda zaidi.